Kwa shilingi 3,000 5,000. Yaani kiingilio chenyewe wanatakiwa waongeze. Umeelewa?
Kidogo kwa Simba hii.
Kiingilio ni kidogo. Umeelewa? Kiingilio ni kidogo. Kiingilio kidogo. Yaani hii kwa mfano ningekuwa wale jamaa hii wajaribu siku moja kule Chamazi waweke 10,000 afu uone kama watakuwa watatu, inawezekana kwa engineer Alikamwe na familia zao. Umeelewa? Lakini Simba si umeona 10,000.
Kwa mziki ule wa Young Africans, wa mabingwa watetezi, burudani yao wa ligi kuu Tanzania bara.
Mziki upi? Bingwa mtetezi wa nini? Walikuwa na Simba gani?
Simba hii.
Zungumzia Simba hii. Umeelewa? Alafu ngoja achukue kikombe. Alafu mwenyekiti wa bodi ni nani? Ni Mo. Wewe umeishi kwenye ngazi za familia na babako na mamako. Siku ya Jumapili chakula kilikuwa kinakuwaje? Kinafanana na chakula cha Jumatatu mpaka Ijumaa? Kinafanana? Kwa nini chakula cha Jumapili kinakuwa kizuri? Baba si yupo nyumbani, maana yake anatumia bajeti kubwa ili ahakikishe watoto wake wanakula chakula kizuri. Na mama hata kama ataachiwa hela, hawezi kufanya nini ujinga ujinga kwa sababu anajua mumewe yupo. Lakini siku za Jumatatu mpaka Ijumaa mama huwa anabana hela hii ya kikoba, hii sijui muha ananidai, hii yuko sijui nini. Lakini siku ya Jumapili baba yupo, chakula kinakuwa bora. Baba amerudi. Yaani unapomzungumzia Mo maana yake amerudi, ndio baba yetu. Kwa hiyo baba amerudi nyumbani, yupo mwenyewe kwenye kiti cha bodi pale. Wewe unavyofikiria itakuwa, Yesu umeona wachezaji wale. Unapomzungumzia Ateba milioni 800 ile, walimtaka upande wa pili. Unapomzungumzia Kagoma 300 ile, walimtaka. We una hela ndugu yangu, ndio maana sajili zao wanasogeza sogeza. Umeelewa? Wanatoa Singida wanaleta kwao. Chama lile lishatemwa tena, tushalitapika, wamechukua wameleta huku. Umeelewa? Baleke tumeshalitapika wameleta huku. Matapishi ya Simba ni chakula kwa timu zingine. Umeelewa? Yaani sisi tukishatapika leo, AFRICA NZIMA inaangalia mchezaji wa Simba. Leo napozungumzia Fred yuko wapi? Yuko Usma. Umeelewa? Si tumemtema yule. Yuko Usma. Baleke tumetema, si hao? Yuko wapi? Yuko Jangwani kule kwenye vyura, sawa? Chama tumemtema, yuko wapi? Yuko Jangwani. Tulimtema Mkude, yuko wapi? Yuko Jangwani. Umeelewa? Tulitema Okra Magic, yuko wapi? Yuko Jangwani. Tena mtu katemwa, wanamchukua wamemvalisha kinyago, maskini ya Mungu, amemtia kwenye jenezo, amemleta kumtambulisha kwenye mapinduzi. Hapo sasa hivi amemwacha.
Kwa performance ya Simba hii unaiona Simba ikiwa wapi katika kombe la shirikisho?
Kwenye kombe la shirikisho. Sasa wewe ndugu yangu, klabu bingwa mtu anaishia nusu finali, wewe unafikiria huko itakuwaje? Ili uwe na timu bora kwenye mashindano ya kimataifa, uwe na vitu vitatu, kwa sababu kule ni mapangoni. Na kwenye mapango siku zote unaweza ukatembea mle kulitafuta tobo la kutokea bila tochi. Unaijua tochi, lakini kwenye klabu bingwa. Kwenye klabu bingwa unaambiwa mule ni mapangoni. Mimi nilivyokuwa nasema jamani, klabu bingwa ni mapango, watu hawakunielewa. Watu walisema wewe unaita hadithi za kale, especially hao watu wa upande wa pili. Sasa walionyeshwa kama klabu bingwa ni mapango. Umeona South Africa walichofanywa upande wa pili. So walifunga goli lilikubaliwa. Ndio maana ya mapango. Umeelewa? Kwa hiyo lazima uwe na tochi. Tochi ni nani? Tochi ni uongozi. Lazima uwe na uongozi bora unakumulikia, jamani tunakwenda huku. Umeona Azam walichofanywa? APR walisema mbovu ilivyokutana na Simba. Kimwakuta nini Azam? 2-0 wamepigwa kule. Kwa nini? Kwa sababu hawana tochi. Kweupe. Umeelewa? Tuwe pamoja hapo. Lakini Simba ina uongozi bora, ina benchi la ufundi bora, ina kikosi bora na mashabiki wa Simba tunajielewa. Na ndio maana umeona mechi ya kirafiki kiingilio 10,000 kwa 20,000. Umeona uwanja si umejaa? Mechi ya ligi si umeona mpaka watu wanashindwa, wanazuiliwa, geti linafungwa hilo. Lakini wangekuwa wao wangekuwa wamekaa kwenye maduka mnaona wanasubiria injinia atatokea wapi, atatokea wapi aseme mechi bure. Si hatuingii bure. Ukiweka bure si hatuji. Yaani ndio Simba tulivyo. Ukiweka bure hatuji. Jezi umeiona hii? 45,000 hii. Jezi zao sasa hivi zinauzwa 27,000 mpaka 25,000. Hii jezi mpaka leo hii 45, lakini watu tunanunua. Kwa sababu gani? Tunaipenda timu yetu. Shabiki bora ni yule ambaye anayejua kuisupport timu yake. Ili uisupport timu ununue merchandise za timu. Na ndio maana nawasisitiza wana Simba, tunatakiwa twende kwenye maduka ya Sandaland tukanunue nini? Tukanunue jezi. Umeelewa? Tuje tuonekane viwanjani. Tena tukiwa tuonekane viwanjani tukiwa tumevaa nini? Uniform. Uniform zetu sisi ni jezi. Sio unavaa shati la kitenge unakuja mpirani. Ndio watu wa Simba tulivyo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kimataifa wala usiwe na wasiwasi nayo. Sisi hatukai tukafikiria jinsi gani tunaingia makundi. Sisi tunafikiria kutoka robo finali kwenda nusu. Ndicho tunachokifikiria. Na msimu huu tunaenda kucheza finali, na tukishafika finali ujue ngoma hiyo tunaenda kulibeba kombe lenyewe. Ndio Simba ya mwaka huu.
Ubora alioonyesha Manula siku ya leo anaweza akamtoa Kamara na yeye akawa anaanza kikosi cha kwanza.
Hiyo ni kazi la benchi la ufundi. Umeelewa? Kazi la benchi ya nini? La ufundi. Watamwangalia. Umeelewa bwana?
Golikipa yoyote Simba anacheza, tuna makipa watatu na Ayubu kabakisha wiki mbili, sasa hivi anaanza tena mazoezi. Kwa hiyo tuna makipa bora. Na makipa bora wote historia ya nchi wote wanatoka Simba. Ukimwona golikipa bora yuko Yanga ujue alipita Simba kwanza. Na kuanzia na nani? Na Batezi. Batezi katokea wapi? Ashanti Simba. Umeelewa? Ndo akawa Tanzania wani, ndo wao wakamchukua. Tunakuja Dida, katokea wapi? Umeelewa? Kwa hiyo makipa bora wote, Mohamed Mwameja Simba, Patrick Mwangata Simba, Ramazani Makenzi Simba, wote hao ndo makipa bora. Kina Hamisi Makene, Kaseja Simba. Kwa hiyo sisi ndio chanzo cha kuzalisha makipa bora. Kina Idipazi wote Simba. Kwa hiyo sisi ndio sehemu ambayo makipa bora wanafanya nini? Wanapatikana.
Bana ticha, hiki alichokifanya Manula leo inaweza kuwa message kwa Kamara.
Unajua, ngoja nikwambie, unapokuwa na kikosi bora, sawa? Kikosi bora cha wachezaji 30, alafu wote viwango vyao vinafanana, hii inasababisha kuwaboost wachezaji wengine. Leo kwa mfano Mukwala sasa hivi kakaa Uganda kule, sawa, yuko timu ya taifa, anaangalia mechi, anamuona alichokifanya Ateba. Wewe unavyofikiria Mukwala akirudi atarudi na kasi aina gani? Ndio maana unatakiwa uwe na nini, na mafuadi wawili au watatu, wote wanafanana wanalingana. Valentino nani Mashaka, ina maana moja kwa moja anaangalia kaka zake wanachokifanya. Kwa hiyo na yeye ndio maana akipewa nafasi tu tayari anafanya nini? Anatupia. Umeelewa? Leo namwangalia Debora Fernandez ametoka, ameingia Okejepha. Okejepha naye anaongeza juhudi. Kwa hiyo wachezaji wana viwango vinavyofanana na ndio hii inapelekea tuwe na timu bora. Si umeelewa?
Nimekuelewa. Bana, wana Simba mlikuwa mnazungumza sana Ladack Chasambi, Ladack Chasambi hapati nafasi. Leo amepata nafasi, ameanza na ameonyesha. Unawaambia nini wana Simba ambao wamekuwa wakizungumza sana pindi ambapo hisia zao zinakuwa kama zinazidi sasa ile mpira nini nataka?
Injury ziko za aina tatu, kuna secret injury. Secret injury ni injury ambazo zinapatikana mazoezini. Hizi mara nyingi huwa hazisemwi. Umeelewa eh? Huwa zinakuwa kimya. Ladack Chasambi alikuwa wapi? Alikuwa majeruhi, amesharudi, ameshaanza mazoezi na yule Ladack sasa tumemuona. Sasa wewe unavyofikiria sasa hivi Barua yuko huko kambini anakaa ameangalia mechi, anamuona Chasambi anafanya kitu kama kile. Barua akirudi naye anakuwaje? Unaona sasa hii timu. Hii timu mwanangu itatutia yani sijui pressure ya furaha. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi ninaona kabisa Simba mchezaji yoyote, kila mchezaji atakayeingizwa bado atakupa kitu. Umeona leo namba 3 kule katoka Valentino Noma ameingia Duchu. Umeona shule aliyofanya Duchu? Yaani ndio timu inatakiwa iwe hivyo. Sio timu wachezaji 11 wanacheza, wengine wako huko. Ah, wewe nakuuliza swali.
Utajijibu mwenyewe ticha hilo swali.
Hivi ondoa Pacome pale, ondoa Azizi. Ondoa na Max Nzengeli. Nipe mbadala wao.
Tupe wewe ticha.
Hamna. Unamweka nani sasa?
Anajua Gamondi.
Sio umeelewa eh? Umeona, umepata picha ya timu hiyo. Au otherwise kama unakumbuka mechi ya Mamelodi. Mechi ya Mamelodi kitendo cha kukosekana wachezaji watatu, mfumo mzima wa timu ukabadilika. Matokeo yake wakacheza na mabeki 7 wanazuia. Yaani kama punching bag wanapelekeshwa mpaka mechi inaisha. Majini ndo alikuwa anacheza mpira. Kwa hiyo hatuko.